Mwalimu wenu Shaida Remtula, mko jikoni yangu na leo nimewaletea chakula very nyepesi, mboga ya viazi. Kila nyumba naona tunapenda sana na ugali. Sasa nitatengeneza hii mboga ya viazi. Mahitaji ni mafuta ya kupikia, nyanya freshi, nimechukua piece tatu, vitunguu maji moja, lakini ilikuwa kubwa, kama ingekuwa ndogo ndogo tungechukua mbili. Viazi pia nimechukua mbili, nimezikata hivyo ndogo ndogo. Pilipili, hii pilipili sio kali, ni kwa ajili ya harufu tu naweka. Najua hapa watu wengine hawapende pilipili sana. Hapa kuna danajira, manjano na chumvi. Taweka na tomato paste na kitunguu saumu na maji. Sawa. Sasa hapa naanza kuwasha jiko yangu. Kwa ajili viazi nimekata ndogo ndogo, hamna shida kama mpaka mtumie nini sufuria au nini, hata inaweza kusaidia hiyo fry pan. Kama mkikuwa na fry pan kidogo nzuri kama hii inafaa. Vile mnapofahamu, naanza na kijiko mbili ya mafuta. Mi sipende mafuta mengi mengi, kutumia mafuta mengi, nahitaji kutumia, naona nakata kama katikati hivyo. Ukinunua zile nyembamba sana, pilipili zile nyembamba nyembamba jua na mkali. Hapa naweka pilipili, naweka 1 teaspoon kitunguu saumu, naweka 1 teaspoon danajira, haijajaa vizuri ndio naweka, naongeza kidogo. Naweka half teaspoon salt na quarter teaspoon manjano. Sawa. Haitakiwe muda mrefu. Unaona naanza kusikia harufu kama masala zinakarangiwa, naweka vitunguu maji. Hii vitunguu zikikuwa soft tu nitatia nyanya. Nitaweka kidogo maji ndio isaidie masala isiungue na vitunguu zikuwe soft. Unaweka kiasi ya kijiko mbili tu. Unapoona vitunguu vinaanza kuwa soft. Mapishi mkitaka hata haichukua, sema tu sie mwenyewe tu, wakina mama wengine wanavuta sana, lakini kama ukichukua recipe simple, na mimi nguvu yangu ni hiyo hiyo, kama niwafikishie recipe very simple, wale wakina mama wenyewe wanafanya kazi wasipate shida. Na nitawaomba kama mseme na rafiki zako na wajamaa zako wote, kama family, friends, jirani, kusubscribe kwenye channel yangu ya Shaida's Kitchen, na msisahau kubonyeza zile kengele ya notification. Kama kipindi najaribu nafanya nahitaji kama ni waposti kila siku recipe. Hapa naweka nyanya. Msisahau ku like kama mlipenda, Mkipenda video zangu msisahau kubonyeza zile iko kama moyo side, kama kamoyo kadogo hivyo, mna click juu ya ile likes, na hata chini mnaweza kukomenti kama kuna question, kuna kitu hamjaelewa, au kama mkitaka kitu niwafundishe kwenye next kipindi, mnaweza kudrop message yoyote yenyewe mkitaka. Ile mnaona inaanza kuwa soft. Hapa nitaweka kijiko ndogo moja ya tomato paste. Hiyo kitu yenyewe hapa imekuwa tayari, inaitwa gravy. Unaona hiyo kitu ndio mkisikia jina kama gravy, gravy ndio ina maana hiyo sosi. Hiyo sosi ndio inaitwa gravy, sawa? Nitajitahidi niwafundishe hata ile lugha ya jikoni, ndio mnaweza kupata elimu. Wale wamama wenyewe wanaenda hata mkifuatilia kipindi inshallah ndani ya mwezi 6 au mwaka mtaweza kuenda kufanya kazi hata as a chef kwenye hoteli, au mnaweza kufungua hoteli zenu. Nguvu yangu ni nisaidia wakina mama wenyewe wanakaa bila kazi nyumbani. Hii vile mnapoona gravy yetu iko tayari. Nachukua hiyo viazi naweka. Sasa hiyo viazi haiwezi kuiva hivyo hivyo, lazima tuweke maji. Lakini msitie maji mingi sana, naweka kama kiasi ya nusu kikombe, sawa. Unakoroga vizuri. Sasa hapa tutasubiri, nitafunika na nitasubiri kama kiasi ya dakika 5. Viazi mnajua kama hata haichelewe kuiva, mkirudi kazini mnaweza kutengeneza kwa dakika 5 tu hiyo. Mliona hata haijachukua muda, na unaona rangi vile inavutika. Ndo unajua chakula sio kama mnapika, ina kama watu, chakula iko ikikuwa tokea nzuri, hata watoto hawatasema kama tunataka kwenda nje, watapenda kula nyumbani. Unaona? Sasa hapa nitafunika na nitasubiri dakika 5 ndio viazi hivi. Viazi yetu zimeshaiva, sawa. Nachukua kotimiri kidogo na spinka kidogo. Hii ingine nimeacha nusu kwa ajili ya garnishing, sawa. Nachanganya nazima jiko yangu. Kotimiri inaleta harufu nzuri sana kwenye chakula. Kama hampende kotimiri, mnaweza kutumia hata parsley kidogo au celery. Lakini mi celery naona ina harufu kali sana, situmiage sana. Mi napendaga kotimiri. Hii hapa tunayo bakuli yetu. Anza kupakua. Tamimina hii yote. Najaribu kuweka hiyo pilipili, nitaiweka kwa ajili ya garnishing juu. Ndio mtu akiona inaonekana kama hiyo mboga tumeweka kidogo harufu ya pilipili.